Dmk TV, a lifestyle experience.
Yes, hello my good people. I hope mnaendelea vizuri sana. Kumbuka this is Dmk Favoured TV and today tunasemanga mambo ni mengi, masaa ndio machache pale, si ndio? Lakini hata kama mambo ni mengi, mambo ingine inakuanga ni ya kushangaza bana. Hmm? So there is this video ambayo najua imekuwa ikitrend sana, ambayo iliweza kufanyika pale jana, and this video, hii kitu iliweza kufanyika pale Luthuli Avenue, Nairobi, Nairobi CBD, Luthuli Avenue. Na kuna huyu dem ambaye alikuwa amepanda bus, alikuwa amepanda bus za Buruburu, hizi manganya hizi, unasikianga manganya, magari zenye ziko na madoba hizi zenye ziko na mangoma ngoma, unaona, ya Buruburu pale hivyo. Na huyu dem alikuwa anakuja hivi kushukia tao, unaona. So huyu dem, kisanga ilianzia hapa by the way, kwa sababu ni kitu ambayo imekuwa ikifanyika na watu wengi sana. So wacha tu niende direct to the point, niwaambie vile mambo ilikuwa pale. Hii ka video yenye mnaona ikiendelea pale kando hivyo, huyu dem aliweza kupata gari na akapeana thao moja kwa makanga pale kwa hiyo gari, hizi magari za Buruburu, hizi mabasi, hizi manganya za Buruburu. So dem venye alipeana hiyo thao, si unaona sasa mpaka tao I think ni kitu kama so moja pale. Si sasa venye gari dem amekuja kufika hapa hivi kuitisha change yake, hey! Makanga amekuwa mkali, amekataa kumpatia pesa yake, amekataa na amekataa kabisa pesa. Yani dem amempatia thao, atoe pesa yake amrudishie change yake ya 900. Huyu dem alikuwa amefanya nini? Alikuwa anapeleka sister yake pale kwenye shule. Nataka kusikia story venye iko. Alikuwa anapeleka sister yake pale kwenye shule, at least sister yake aende afanye nini, aendelee na masomo pale, na akaweza kupeana 1000. Venye alipatia makanga 1000, makanga akakataa kumrudishia change. Ukiangalia vizuri sana tuna hiyo ka video, kuna msichana ako hapo hivyo na uniform anajaribu kumtetea pale kidogo pale hivyo, lakini anakatazwa na watu waondokee. So huyu dem venye alipeana that 1000, dem makanga akakataa na pesa, akamwambia ni kama alikataa kabisa, akamwambia hakuna pesa amempatia kitu kama hiyo. Madam akazusha, akaleta noma kabisa, akaleta noma. So pia dere kuingilia pale hivyo, dere pia akasema hakuna pesa unapewa, hakuna pesa unapewa pale. Madam venye alileta shida kabisa, dere aliamua kumwambia ya kwamba fanya vile unaweza kufanya. Imagine umepeana 1000 kwa gari, mahali penye unaenda ni 100 shillings peke yake, hiyo ndio fare. Alafu ukipeana pesa 1000, makanga anakataa kukurudishia change. Dereva anaingililia katikati, pia yeye anasupport makanga, usirudishiwe change. On top of that, anasema ya kwamba wewe ufanye ile kitu yenye unaweza fanya pale. Ni kitu gani kubwa unaweza fanya? Fanya pale. Huyo ni dereva anafanya, anasema hivyo. This lady wakati alitoka kwa nyumba, guys, nataka msikilize vizuri. Wakati this lady alitoka pale kwa nyumba, lady alikuwa na mission na hizi pesa zake. Alikuwa ameshazipangia already. Hii 1000 alikuwa ameipangia. Ako na dada yake pale, anampeleka pale kwenye shule. Anajua vizuri sana hii 1000 itatulipia gari, si tumeenda hivi. Akishalipa hivyo, niende nifanye tuwili tutatu kule na hii 1000. Ile pesa itabaki hapo hapo ndio kuna fare ya kumrejesha mpaka wapi? Kwa nyumba pale. Alafu wakati ameingia pale kwenye gari akifikiria ako safe. Kumbuka ako safe. Hiyo gari makanga ndio anamuintimidate, ndiye anamuibia, ndiye anamnyang'anya, na sio makanga peke yake, mpaka dereva wa gari pia yeye amefika hiyo kiwango ya kumnyang'anya na kumuibia. Kwa hivyo these people wanakuanga tu kitu kimoja, wanajuana kwa vilemba. Ile kitu ambayo makanga anafanya pia dereva anafanya pale, kwa sababu you can't tell me ya kwamba makanga amepewa 1000 Kenya shillings, dereva ako huko mbele, Badala ya kuja aulizie kumeenda namna gani, yeye anakuja kusupport that stupidity. Anaambia mpaka huyu mrembo ya kwamba fanya ile kitu kubwa ambayo unaweza fanya. Kama ni wewe, what will you do? Wewe ni mrembo, wewe ni huyu mrembo sasa. Umepeana 1000 kwa gari, ulipe fare yako, watoe fare yako, yao, pesa yao yenye tabaki wakurudishie. Kufika pale unaenda kushuka gari, unaitisha pesa zako, change yako, wanakataa nayo. On top wanakuambia fanya kitu kikubwa ambacho unaweza kifanya. What will you do? Wewe kama individual peke yako utafanya namna gani? This lady mwenye mnaona hapa, baada ya huyu jamaa ambaye ni driver kushikana pamoja na makanga, wakaamua wamnyang'anye pesa zake, kwa sababu hiyo ni wizi, hiyo ni ukora. Baada ya kumwamua kumnyang'anya, madam hakukufa moyo. Madamu hakukufa moyo, alisema ni mimi mmenyang'anya hizo pesa, haitaenda hivyo. Ai, hapana, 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 haitaenda bure. You will have to face the music. Hata nyinyi mtakaimba. Pesa yangu haiwezi potelea, alafu dereva unaniambia nifanye venye naweza taka kufanya. Na umeninyang'anya pesa zangu. Alafu unaniambia nifanye venye naweza fanya. Madamu yeye ni nani? Aliamua kaende kaende, kama ni mbaya ni mbaya. Akaamua akachukua mawe kubwa, umeiona pale kwenye mkono venye na hiyo video. Akachukua mawe kubwa akaishika na mkono vizuri sana, akakuja mbele ya gari. Pesa yangu mmekataa kunipatia, sikio Change yangu mmekatalia, na mmesema nifanye venye naweza fanya. Naweza kosa kuwapeleka mahali pale pengine, lakini hasara nayo nitawapeleka. Madamu akashika kimawe, ndio hikio, ndio hikio kimawe kikubwa, kimawe. Akaamua kuwekelea kwa gari, kwa kioo, akagonga kioo pa, kioo pa, hapa mbele kwa kona, hapa katikati, kioo ikapasuka. Dereva kuona hivyo kioo imepasuliwa, ndio hiyo makanga mbio kamshika hiyo msichana. Alimshika dereva, ndio akakuja pia mbio, akakuja kushika huyo msichana, kavuruta ile ka handbag yenye alikuwa nayo pale ameweka kwa shingo pale, akamvuruta hiyo kitu akachukua. But before amalizie kuchukua, mob ni gani? Mob ni gani? Na mob ni nani? Before amalizie kuchukua hiyo kitu, watu already walikuwa wameshakuja, wakashika dereva. Wakashika dereva. You can't beat a lady. Unawezaje piga mwanamke, msichana? Unawezaje a lady unampiga aje? Hey! Jamaa dereva akazungukwa. Mob ikamzunguka kabisa. Ikakuwa ya kwamba we want to know what was going on. Kitu ya kwanza, umegongesha lady yako chini. Umepigisha lady chini. Ndio sababu mnaona kale kasichana sasa ni sister yake mwenye amevaa uniform pale, kwa anajaribu kukaribia kumsaidia sister yake pale, lakini sasa akaambiwa aondoke. Damu inaweza mwagikia pale hivi. So iko hivi. Dereva akakimbizwa mbio, yaani akashikwa pale. Mbona nataka kufanya kitu kama hichi? Nataka kuambia kwamba mob justice walikuwa na hasira. Mob justice walikuwa na hasira. And let me tell you this for free. Hiyo gari, wakati huyu lady aliweza kugonga hiyo gari mawe, kioo ikapasuka, dereva na makanga wote wakafuata huyu lady wakamshika. Dereva akaweza kumnyang'anya ile ka handbag alikuwa amefunga pale, akaweka pale kwenye shingo akachukua. So I think dereva alikuwa anaona kama hiyo wallet, akichukua hiyo kitu iko na pesa, ataweza kujireplace kioo pale. Ama akichukua hiyo ameshamaliza huyu mdem pale. Lakini kitambo akanyage moja mbili tatu, already mob justice walikuwa wameshafika pale, wamemzingira pale, wengine wamemguzaguza, wamemshika pale. Why are you doing this? Mbona unamnyang'anya na kumpiga huyu lady? What are you looking for? Jamaa haraka haraka kukaharibika, kuliharibika. Unasikia kuharibika? Kuliharibika kabisa. Mob karibu ichome hiyo bus. Wangwana, mob karibu ichome hiyo bus.
Na ingeisha kabisa kabisa. Kwa sababu kitu ya kwanza, huwezi katalia change yangu. Hii pesa hujui nimeitoa wapi. Hii pesa nimehustlia, nimeteseka pale, nimepata hii 1000. Ninapeleka dada yangu pale kwenye shule akasome. Hii pesa ndio fare yetu. Hii pesa ndio inafaa nimnunulie kitu pale kwenye barabara akienda. Na wewe unataka kuninyang'anya hiyo pesa. And you want to just go like that. Iende tu hivyo. I can't let it go like that. Alafu mnafanya mistake, mnaniambia nifanye venye naweza fanya. Lady aliamua kufanya venye angefanya na akafanya hivyo. Sasa hapa nataka usikilize vizuri sana. Makarau walikuja wakaingililia. Vile makarau waliingililia, ikakuwa hiyo ni kesi direct, cause ile kitu ambayo iko, askari si mjinga. Askari will listen both sides, from both sides. Hakujangi tu kama amebeba mtu twende, ati oh, nini imefanyika, twende twende. Lazima asikilize upande wa huyu msichana na asikilize upande wa makanga kulienda namna gani. Na pia ujue masikio yake pia inasikiliza mob, because kuna watu ambao walikuwa pale kwa ground, they saw everything venye iliweza kufanyika pale. Walisikia pia huyu msichana akiwa anaitisha change yake, na pia kwenye wenye walikuwa kwa hiyo gari, wenye walikuwa pamoja na huyu mwanamke akiwa pale kwenye hiyo gari akiitisha change, na hao watu wanakatalia hiyo change. So lazima hiyo yote ipate kusikilizwa pale. Kulianza aje? Nini ilifanyika? Ndio sasa huyo lady akakuja akagonga kioo. Ya kwamba si makanga kawaida watasema ya kwamba huyu amegonga kioo, ameua kioo yao. Na sasa the question is, kwa nini aligonga hii kioo? Mlikatalia pesa yake, alafu mkafanya nini? Ukakatalia pesa yake, ukamwambia afanye kitu anaweza fanya pale. On top of that, ukaanza kumharass pale, ukamnyang'anya handbag yake. So wewe bado ni mwizi. You are a thief. Kitu ya kwanza mmemwibia pesa. Kitu ya pili mmemtukana. No, mmemuongelesha vibaya, rude. Kitu ingine, handbag ulikuwa umeshainyakua pale kama dereva. Why did you do that? Kwa nini ukafanya hivyo? Makanga pia wewe, mbona ukakatalia pesa ya wenyewe? So hapa hiyo bado tutaiita robbery with violence. Robbery with violence. Robbery inakujia wapi? Robbery inakujia hapa. This lady wakati aligonga hiyo gari kioo, jamaa alikuja akamnyang'anya kibeti. Ulikuwa unamnyang'anya kibeti kwa nini? So you are a thief. Ulikuwa unamuibia, si ndio? Kuiba kwingine ni hizi pesa zenye mlikatalia 1000, change yangu mkakatalia. So umeniibia tena. Violence niyo venye alikuwa na mharass pale as a lady. Una mharass aje? Na kwa first of all, you know very well you are the one who has that mistake. You are the one who made that, who started that mistake. Then you are coming here kuharass huyu lady. Kwa nini? Nataka kusema kitu moja. Unaona makanga na madereva, I think I can say it's 70% wanakuanga na katabia kingine ambako si kazuri hata kidogo. Rudeness ingine ambayo si nzuri hata kidogo. Na wanakuanga na umoja katika hiyo rudeness. Chenye makanga anafanya lazima anasapotiwa na driver. Hata kiwe kibaya anasapotiwa na driver. Chenye driver anafanya hata kiwe kibaya anasapotiwa na makanga pale. But mimi nataka kusema sasa huyo driver amechajiwa, lazima atalipa pesa. Lazima, kwa sababu hiyo kioo ni kuanzia 10,000 mpaka 15,000 huko. Hata unapata imepita. Hiyo ni hasara akuja jiwekee. Alipe huyu lady 1000 yake, hata si akate, hata hakuna kukata. Hata kwanza inafaa muongezee zingine kwa kumharass. Alafu akuja anunue kioo, aweke kwa gari. Akuja alipie mwenye gari hiyo siku. Na kule kwa polisi afainiwe.
Afainiwe. Sasa hasara ni ya nani? Hasara ni ya nani? 1000 ambayo mngerudisha change ya wenyewe, mumalize hii shughuli, muendelee na kazi zenu. Sasa mmeshavunja kila kitu, mmeshaharibu kila kitu. Mkijifanya nyinyi ndio mnajua zaidi, ndio mnajua sheria za barabara zaidi, mnajua ukora kabisa. Dakika ya mwisho inakuja inawalalia. Makanga na madereva, kuweni watu wenye wako na akili. Rudishia mtu chenji yake bwana, aende kwenye anaenda. Hii pesa huyu mtu amehasulia hii pesa bwana, ameteseka ndio apate hizi pesa. Huyu mtu amepitia kauchungu ndio apate hii 1000 na ameipangia, anataka kusaidia nayo mahali na ajisaidie pale pengine. Na wewe uko hapo umekuja unamnyang'anya kwa sababu umeona labda ni mnyonge, labda ni lady, hakuna chenye atafanya. Wewe wanalipishiwa na Mungu. Haingeenda, haingeenda, haingeenda hata kidogo. Hey, it was dramatic. It was dramatic. Sasa wewe kama uko hapo hivyo umefanya mistake kama hizo ujinga tu. Imagine vitu hizo ni za kujiletea by the way. Na hiyo gari si wadanganyi. Hiyo gari ingechomwa kama tu si makarau alikuja. Hiyo gari ingechomwa, ingewaka moto, ingewaka moto. Washukuru tu Mungu makarau alikuja. Sasa hebu angalia hizi vitu zote. You are just a normal driver. Wewe ni makanga tu. Hii gari iko na mwenyewe. Huyu mtu aliweza ku invest kwa hii kitu. Alafu unakuja unafanya hii mambo yote, unamletea hii hasara yote. Kama hii gari ingechomwa, mnafikiria ingekuwa namna gani? Huyu mwenye gari angesikia namna gani? Makosa ni yenyu na mmefanya mkijua mnafanya makosa, alafu gari kuja ichomwe, iharibiwe. Mwenye gari atafeel namna gani? It is very very bad. Very bad. Na mimi nataka kusema hivi, that lady alifanya exactly chenye kinafaa kifanywe. Hata kama ni mimi ni huyo lady, uniambie nifanye venye nitafanya. Mimi hata ningeshika mawe pande na pande ingine, mikono zote mbili. Nigonge na ya left na nigonge na ya right. Kioo pande hii na nigonge pande ingine. Mmeniambia nifanye chenye mnaweza fanya. Pesa zangu mmekatalia. Hizi pesa mjui nilikuwa naenda kufanya nini nazo, mmekatalia. And you are telling me to do what I can do. Mtakaimba. Walai mtakaimba. Me, I support that lady 100%. Hata hakuna percentage natoa. 100, full 100% na msupport. She did exactly chenye aliambiwa afanye kama amekasirika. Siku ingine hii haitawahi rudia tena. Mtakuwa mnaona pesa ya wenyewe mnarudisha mbio change, hata mnapitiliza. Mnapitiliza hizo pesa. Kwa sababu you can't just be doing such a things, weird things toward ladies, na kwa sababu mnaona kama ni wanyonge. Wao ni watu pia. Wao ni watu. Lakini round hii mlicheza na kabaya, mlicheza na kabaya pale. Si venye mnakuanga mmefikiria kila mtu pale ni mnyonge. Mpaka unapatanga hata makanga wengine. Imagine unapata makanga mwingine, huyu alikuwa amekatalia pesa ya wenyewe. Na unapata mwingine anasukuma mpaka mtu mwingine nje kwa mlango. Anamsukuma kwa sababu ya shilingi 10. Sababu ya shilingi ya 20 shillings, ya 50 shillings. Anamsukuma mpaka mtu anaanguka kwa lami pale, unasikia mwingine mpaka amekufa. Na wengine pia wanakuja wanakatalia pesa za wenyewe. Na wanaongea rude. Wewe ukiwa kama makanga, hiyo ni biashara yako, hiyo ni hapo ni kazini pako. Tengeneza kazini pako bwana. Mahali penye una earn, mahali penye unapata shilingi, patengeneze vizuri, wacha kuchezea hapo. Na usitake watu wengine waumie, walie kwa sababu hiyo kazi yako. Hapana. Wewe kama dereva, concentrate na steering yako. Wacha kuja kufanya mambo ambayo ni weird, mambo ambayo si mazuri. Unaumiza watu wale wengine roho. Pesa kama si zako, wacha ziende kwa mwenyewe. Chukua hiyo 100 yako, chukua hiyo 50 yako, ridhika nayo. We makanga, ridhika tu nayo. We dereva, ridhika nayo. Hizi za bure hazisaidii, hazitakupeleka mahali, hazitakufaidisha hata kidogo. It is very very bad kuona kwamba full grown up men wanakuja kuharass lady, wanamuibia na wanamuongelesha vibaya.
Ni kama ni mwanaume mwenzao. Ni vibaya kabisa. Najua serikali ifanye kazi yake pale, hao watandikwe tu vita zao za kisheria. Za kisheria. Hata huyu lady inafaa kuwa compensated by the way. Inafaa compensatiwe. Kwa sababu hiyo harassment, hiyo kuangushwa chini. Iwe onyo kwa watu wale wengine, madereva na makanga wako pale nje. Hata kama ni mimi manze, naambia ningeigonga na mawe zote, mikono yote mbili, zingine nipepete na miguu niekelee, kwa hiyo ikuvunjika kabisa. Mwende hasara. Siwezi kupotelea tu pesa zangu hivyo. Shida ni problem. Hivyo ndivyo kumeenda guys. Kama huja subscribe kwa YouTube channel, make sure you subscribe, like and comment hapo hivyo, ring the notification bell. Thank you so much.
Murife toka.